Niishie hapo. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuna unabii kama hakuna nabii. Hakuna unabii kama hakuna nabii. Kwa hiyo somo langu linaitwa maisha ndani ya unabii au maisha au uhai ndani ya unabii. Mabano nabii. Kila mtu ulioko hapa, kila mtu ulioko hapa, ama vile ulivyo ni unabii. Uwe ni unabii mzuri uliotolewa na nabii wa upande wa giza, hiyo ni unabii mbaya. Okay. Uwe ni unabii mzuri uliotolewa na nabii wa upande wa nuru, ama unabii mbaya uliotolewa na upande wa giza, na nabii upande wa giza. Halo, unanielewa ninachoongea? Naongea na watu hapa eh? Sasa usikalie hicho kiti, huu mdomo usiukalie kwenye kiti, useme amen. Sema tena, sema amen. Nafikiri kanisani watu wenyewe mnaelewa kwamba huwa nikifundisha ili nitoe vitu vilivyoko humu ndani, mnatakiwa mfanyeje? Hebu tibua haya maji basi vitu vitoke. Yes. Naweka maiki chini hapa nibariki watu niondoke. Kwa maisha ndani ya unabii, maisha ya kila mtu yako ndani ya unabii, ama wa kishetani ama wa kimungu. Maisha ya kila mtu unayeona hapa yako ndani ya unabii. Yaani yako uhai wako uko ndani ya unabii, uwe wa kimungu uwe wa kishetani. Na hakuna nabii ambao hauna nabii wake, ama nabii wa upande wa giza ama nabii upande wa nuru. Nao kuna sura unanipata kidogo sasa. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Kuna mtu ananielewa mmoja hapa? Kuna mtu ananielewa mmoja hapa? Kuna mtu ananielewa mmoja hapa? Eh? Hakuna uhai. Hakuna maisha. Hakuna maisha kama hakuna uhai. Kwa hiyo unabii ni uhai wa maisha ya watu ndani ya uhai. Unaweza kujiona uko hai, you are okay. Lakini ili uendelee kuwa hai, unahitaji kitu kingine cha kufanya uhai uendelee kuwepo. Am I communicating? Naongea na mtu hapa eh? Kwa hiyo unabii ni uhai ndani ya uhai wa maisha ya mtu alionao. Halo, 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 halo. Nataka niwahakikishie, wengi mko hapa leo. Wengi mko hapa leo. Unaweza kushukuru Mungu umevuka, lakini nataka nikwambie kuna watu mko hai leo kwa sababu kuna mtu yuko hai. Kuna nabii yuko hai.
Yes.
Hujavuka kwa sababu ya ujanja wako, umevuka kwa sababu kuna nabii yuko ambaye alishatoa unabii kwa habari ya maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Naongea na mtu yuko hapa.
Yes.
Naongea na mtu yuko hapa.
Yes.
Kwa hiyo ukishindwa kufahamu, nataka nikufundishe ili unapokuja kanisani uone kana kwamba maisha yako yako ndani ya unabii, ama wa kishetani ama wa kimungu.
Amen.
Na nimetuma leo kucancel unabii wa kishetani kwenye maisha yako, unabii wa Bwana ukatimie.
Oh yes.
Kuna mtu ananielewa anachoongea? Kuna mtu ananielewa anachoongea?
Amen.
Inawezekana kuna familia fulani iko ndani ya unabii wa kishetani. Bibi yako alikuwa ni nabii, lakini upande wa shetani. Inawezekana kuna watu walipelekwa kwa nabii wa kishetani, familia hiyo ikawekwa ndani ya unabii wa kishetani, wanawake wote waolewe. Kuna nataka nikwambie leo, leo napangua naweka cha Bwana. Leo napangua naweka cha Bwana. Naamua unabii wa kishetani Wanaishi ndani ya unabii, unabii wa kimaskini. Yaani kila mtoto wa kwanza kwenye familia, yaani wa kwanza, unashangaa mtoto wa kwanza baba mdogo maskini, mtoto wa kwanza baba mkubwa maskini, maskini. Leo naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Kuna watu mko hapa, tumbo lako limeishi ndani ya unabii wa kishetani. Watu waliowazaa maana yake wakusumbue. Leo tumbo lako ninaliondoa ndani ya unabii, katikati ya unabii wa kishetani, itakuwa ndani ya unabii wa Bwana. Shout hallelujah somebody. Kuna mtu ananielewa? Ili kitu chochote kizaliwa lazima kifanyeje? Kinahitaji unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Sikiliza kwa makini. Kabla Yesu hajazaliwa. Halo. Kabla Yesu hajazaliwa, ulitangulia kwanza unabii wa kuzaliwa kwake. Kwa hiyo kilichomleta Yesu duniani ni unabii. Sema ni unabii. Kwa nini leo usiamini kwamba kitakacholeta biashara yako ni unabii? Kitakacholeta mume ni unabii? Kitakacholeta chumba ni unabii? Kitakacholeta biashara ni unabii? Zamani watu walikuwa na respond unabii. Kila kilicho, hakuna chochote kitakachozaliwa kama hakuna unabii. Hata huyo mume ambao unamhitaji. Okay, let prophesy.
Prophesy, man of God.
Yaani chochote kilichozaliwa duniani kilizaliwa ndani ya unabii. Ni unabii ulitangulia kwanza, chenyewe kikazaliwa. Halo, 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 halo. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Inawezekana hapa kuna watu wakubwa wako hapa. Inawezekana kuna watu wadogo wako hapa. Umetangulia unabii, utatangulia unabii kwanza. Alafu ajabu wako utakwenda kuonekana. Hallelujah somebody.
Amen, amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Kuna mtu naongea naye.
Amen.
Sema mvua usinyeshe kwanza.
Mvua usinyeshe kwanza.
Kwa sababu hata ukinyesha sasa hivi huna cha kutubebea. Kanyeshe mashambani, huku kuna mabati mjini. Kwa hiyo kuna mtu anaelewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo maisha ya watu wengi yanaishi ndani ya unabii.
Amen.
Ndani ya unabii. Ama unabii wa kimungu ama unabii wa kishetani. Muulize mwenzako, maisha yako yanaishi ndani ya unabii upi?
Maisha yako yanaishi ndani ya unabii upi?
Alafu kama hujanipiga vita au kama hujaongea chochote, hiyo uko na nani? I am a prophet. Sio kwa kujitakia. Nimewekwa, nimewekwa, nimewekwa.
Amen, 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 amen.
Kuna mtu anaelewa anachoongea? Uulize mwenzako, maisha yako yanaishi kwenye unabii upi?
Maisha yako yanaishi kwenye unabii upi?
Muulize, maisha yako yanaishi kwenye unabii upi?
Maisha yako yanaishi kwenye unabii upi?
Upi? Je, ni wa kichawi? Je, ni wa nini? Naweza kuona kibiashara, ndani ya biashara, maisha yako ya kibiashara yanaishi ndani ya unabii wa kichawi. Leo. Hey! Ndio maana nimesema leo nina furaha kwa watu wenye furaha na mimi. Leo nina furaha kwa watu ambao wana furaha na mimi. Kama una furaha na mimi, wala sina furaha na wewe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaweza kunielewa? Kuna mtu anaweza kunielewa? Yesu, ukisoma Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 23. 23 hapo, hebu soma mstari wa 23.
Mwanzo sura ya kwanza kuanzia Mathayo ndio.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23.
Biblia inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli.
Tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli,
Naye Yusufu, yaani Mungu pamoja nasi.
yaani Mungu pamoja nasi.
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Asimjue. Yaani kumbuka, Mariamu alikuwa mjamzito, lakini Yusufu akakatazwa asimjue.
Ndiyo.
Kwa nini? Hiyo ni siku nyingine. Mungu alikuwa hataki kuchanganya mbegu ya mwanadamu na ya kwake.
Yes. Ndiyo. Amen.
Alikuwa mtu ananielewa.
Amen.
Akamchukua mkeo asimjue, alinyimwa asimjue mpaka mtoto alipozaliwa.
Yes.
Yaani Yusufu alikuja kumfaidi Mariamu Yesu baada ya Yesu kuzaliwa.
Yes.
Chumbia mwenyewe. Okay? Ni mke wako halali. Alafu unaambiwa hakuna kugusa hiyo kitu. Unafikiri mpaka Yusufu anakwenda kumchumbia Mariamu, unafikiri Yusufu aliona nini? Alichokiona Yusufu hakukosea. Maana yake aliona sahihi. Mwanaume na mwanamke ni kipitishio cha kupitisha vitu vya Mungu. Hebu niendelee. Sasa mbona mnataka kunipiga? Eh? Wakamkazia macho. Nataka kumtupa kwenye ukingo. Alafu akapita katikati. Nitapita katikati yenu hamtaniona. Hao wanakuja kumshika tu, hamna yeyote. Unabaki na mang'ea. Haleluya. Yusufu kari ya basuma hisha. Nisikilize kwa makini. Yusufu akaambiwa chukua mtoto, chukua mama mtoto, chukua mkeo. Lakini usiguse mpaka mtoto atakapozaliwa. Hivyo hivyo akafanya kama alivyoambiwa na Bwana. Yusufu kati ya wanaume watii na duniani, Yusufu unampigia saluti. Wanaume siku hizi dege dege. Asingekubali. Wanaume siku hizi asingekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Asingekubali. Yaani kwa unakaa mtoto tangu mimba day one. Mke wako unakaa naye mimba day one. Na hatujui kwamba ile mimba ilikuwa ni miezi 9 ama ni nini. Kwa sababu tunaona tu alipofikia siku ya kujifungua. Sasa sikuta hata ni miaka 2. Sababu ilikuwa sio mimba ya kawaida. Ah, tuendelee. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kuongea. Yusufu akamsiguse. Amchukue aendelee wapi? Tuendelee.
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana
Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwambia. Sema alifanya.
alifanya.
Mwambie mwenzako unapoelekezwa kitu unatakiwa kufanya kama unavyoelekezwa.
Unapoelekezwa kitu, unatakiwa kufanya kama unavyoelekezwa.
Chochote unachoelekezwa na mtumishi wa Mungu na Bwana, fanya kama unavyoelekezwa.
Amen.
Sema amina. Sasa hivi hutaona Gabriel.
Amen.
Gabriel leo ndio kina sisi. Hutaona kina Mikaeli, hutawaona. Wakija tukwambia ndio sisi hapa leo. Haleluya. Tuendelee.
Akamchukua mkewe, asijue kamwe hata alipomzaa mwanawe.
Akamchukua mkewe asimjue kamwe. Anaposema kamwe, unajua maana ya kamwe? Asisubutu. Hakuthubutu. Hakuthubutu. Alikuwa labda alikuwa anamwangalia kwa mbali. Mary. Lengo letu ukiongea naye siku mbili tatu unamtumia message unamwambia vipi kwani? Yaani mwanaume siku hizi ajabu kweli. Vipi kwani? Hebu tuendelee.
Akamwita jina lake Yesu.
Akamwita jina lake Yesu. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema akamwita jina lake Yesu.
Akamwita jina lake Yesu.
Anzia mstari wa 18.
Kuanzia mstari wa 18 Biblia inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
Mtu wa haki. Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na prophet,
kwa ujumbe wa nabii akisema,
lililonenwa na Bwana, lililonenwa na Bwana kwa ujumbe.
Bikira atachukua mimba.
Oh my God, watu hata wameelewa mpaka sasa hivi. Naona kuna watu wameelewa sana. Hebu rudia tena. Ili itimie neno.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno
Haya yote yamekuwa ili litimie neno sema,
lililonena, atazaa mwana, nao watamwita jina lake
naye atazaa mwana, nao watamwita. Kila ujumbe anaotoa nabii ni ujumbe sio wa kwake, ni ujumbe wa Bwana.